Na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na yoyote atakayewafuata mwenendo wao, sunna zao, athari zao kwa wema kabisa, hawa wote wamekwisha ridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Tauba aya nambari 100, sikiliza Allah anavyomaga CV kede kede, CV kem kem juu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wasabiquna alawwaluna, na wale waliokwisha tangulia katika Uislamu long time, wa mwanzo katika Uislamu. Wepi hao ya Rab? Min almuhajirina wal ansar, miongoni mwa masahaba almuhajirina, watu wa Makkah, wal ansar, na watu wa Madina, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata, radiyallahu anhum, Allah tayari amekwisha waridhia, waradu anhu, nao watakuja kumridhia kwa malipo atakayowalipa siku ya Kiyama. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa ihsan, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amekwisha waridhia, nao watakuja kumridhia. Wa a'adda lahum jannatin, na si hivyo tu, bali Allah amewaandalia pepo, tajri tahtaha al-anhar, hupita chini yake mito ya kila ya aina, khalidina fiha abada, watakaa ndani yake milele na milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kulikokuwa kuzito kabisa. As-sahaba kanu mu'minina haqqan, masahaba walikuwa waumini nambari moja katika Uislamu. Walidhalika katika Suratul Baqara Allah akachallenge akasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Ikiwa na wao wataamini kwa mfano wa mulivyoamini nyie, wanafiq, watu wabaya na watu wote duniani wanaotaka amani, wanaotaka uongofu, Allah anawaambia sharti waamini kwa mfano walivyoamini masahaba. Fa in amanu, na pindi ambapo wataamini, bimithli ma amantum bih, kwa mfano ule ule wa mlivyoamini nyie masahaba, faqad ihtadaw, hapo ndipo watakapokuwa wameongoka. Wa in tawallaw, ikiwa watageuka, watakengeuka, wataipa kisogo iman, fa innama hum fi shiqaq, hakika si vinginevyo wataishi kwenye shida na tabu. Fasayakfikahumullah, Allah atakuepusha nao. Wa huwa as-sami'ul alim. Sikiliza sasa Allah anavyosema masahaba ni waumini wa kweli nambari moja. Katika Suratul Anfal aya nambari 74 Allah anasema walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru fi sabilillah, na wakahama kutoka Makka kwenda Madina, wakafanya hijra kwa ajili ya Allah. Walladhina awau, na wale waliowapokea wakawapa makazi, wanasaru, na wakawanusuru, ulaika, hao humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, waumini wa uhakika kabisa.
Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wana msamaha mwingi kabisa na riziki iliyo nzuri kabisa mbele ya Mola wao. Masahaba ndugu zangu ni watu wa kheri na kheri imeambatana na wao. Allah kayasema hayo katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 88. Sikiliza Allah anasemaje: lakini rasulu walladhina amanu ma'a, lakini mtume na wale walioamini pamoja naye. Kina nani? Masahaba. Jahadu biamwalihim wa anfusihim, wamepigania dini ya Allah kwa mali zao na kwa nafsi zao. Ulaika lahumul khairat, hao ndio wenye kheri kemkem, ni watu wa kheri na watapata kheri na wamepata kheri. Hilo peke yake tu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Masahaba wa Mtume Muhammad. Akitokea wa kutokea akasema walibadilika hawa jamaa. Hivi unataka kumfanya Allah kuwa hana akili? Allah aliyejigamba ndani ya Qur'ani akasema ninayajua yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Allah aliyesema ndani ya Qur'ani inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika ya Allah hakuna linalojificha kwake liwe mbinguni au liwe ardhini. Leo unataka kumtia Allah ujinga, eti amewasifia, eti aliwapongeza, eti aliwaridhia kweli kweli, akatwambia ni waumini wa kweli, akatwambia wamefaulu, akatwambia wanatafuta radhi zake na fadhila zake, akawaahidi pepo, akawaahidi pepo ambayo chini yake hupita mito mbalimbali. Alafu wewe unasema baada ya mtume kufa waligeuka. Kati ya wewe na Allah, nani anayemjua mja wake? Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir. Hivi Allah hamjui aliyemuumba yeye mwenyewe? Sikiliza sasa katika suratu Muhammad, katika suratu al-Fath aya ya mwisho nambari 29, Allah anasema Muhammadun, saleni Muhammad, Muhammadun, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Nani alikuwa pamoja na Muhammad? Masahaba. Ashiddau ala al-kuffar, walikuwa wakali wakakamavu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, na walikuwa wenye kuhurumiana wao kwa wao. Leo unaambiwa hapana bana, mtume alipoondoka wamegeuka. Walimpiga mtoto wa mtume Fatima mwenye mimba, mimba ikatoka, mtoto akatoka wa kiume, alikuwa akitarajiwa kuitwa Muhsin. Na aliyempiga Fatima tumboni wanasema ni Umar ibn al-Khattab. Umar ambaye Fatima mwenyewe na Ali walimuozesha binti yao Kulthum, Ummu Kulthum, mjukuu wa Mtume Muhammad. Umar, Ali alikuwa mkwe wake, Fatima alikuwa mkwe wake, Al-Hasan wal-Hussein radhiyallahu anhum jamia walikuwa shemeji zake. Lakini Umar yule yule akakengeuka, baadaye akampiga mkwewe Fatima tumboni, akatokwa na mimba. Propaganda za hali ya juu, chuki zinapandikizwa katika vichwa vya watu dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Wakisimama wapenzi wa Mtume na wapenzi wa masahaba wa Mtume, wanatokea wakutokea, wanasema mjadala ufungwe. Kwani katika nchi hii mijadala iliyotokea huu ndo wa kwanza. Mijadala mingapi nchi hii imetokea baina ya Waislamu wao kwa wao, baina ya mashehe wao kwa wao?
Tena mijadala moto kuliko hata hii, tena mijadala ambayo ndani yake iliambatana na matusi na kashfa, na miongoni mwa waliotukanwa sana mimi ni miongoni mwao, kwa sababu tu msimamo wangu wa Arafa ni moja duniani. Wakaja waliokuja wakajifungia mastudio, wakani attack kupita maelezo, wakahama kabisa katika mada na kuni attack personal issue mimi kama mimi. Wakati huu hamkuona kama amani inavunjwa nchi hii. Leo tukisimama kuwatetea masahaba, mnakuja na propaganda, mnataka kuwazuga watu eti amani za kuvunjwa. Mbona hapo nyuma watu walishatukanwa sana, hakuna aliyesimama akasema nafunga mjadala, msiendelee kutukanana. Lakini tukisimama kuwaweka wazi maadui wa Mtume Muhammad, maadui wa masahaba wa Mtume Muhammad, tukapaaza sauti zetu, tukawahabarisha umma wa Kiislamu ya kuwa masahaba wa mtume wenu wanatukanwa, tunaambiwa wachochezi, mnataka kuvunja amani ya nchi hii. Hakuna mtu muhubiri wa amani kama mimi. Nimehubiri amani kwa mapana na marefu, ndani na nje ya nchi, Rwanda, Burundi, Congo DRC, mpaka Msumbiji, duniani kote, na CD hizo ninazo. Uchaguzi uliopita nilikwenda Channel 10, TBC, channel mbalimbali kuwaasa wa Tanzania, na nikawaambia MV Tanzania ni bora kuliko uchaguzi, msilitoboe jahazi lenu hilo. Khutba zangu ziko nyingi sana kuhusiana na amani, na juu yake nikatunga mpaka kitabu kuhusiana na amani. Haiwezekani mimi nikala matapishi yangu nikataka kuvunja amani ya nchi hii, haiwezekani. Bali hizi ni propaganda za watu ambao wanataka kutuziba midomo kwa kisingizio cha kuiambia serikali amani inavunjwa. Kwa taarifa yenu, hakuna watu wana akili katika nchi hii kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali inajua yanayoendelea, inajua yanayojiri, inajua mpaka wa mchongo ni nani, wa kweli ni nani. Serikali inatujua kuliko tunavyojijua sisi wenyewe, kwa taarifa yenu. Kwa hiyo huko kuzuga kwenu na kuzugisha watu, zugaring, zugaring, serikali haiwezi kuchukua hatua yoyote kutuziba sisi midomo tusitetee masahaba wa mtume wake, kwa sababu mimi binafsi nina klipu za video wa Shia wa hapa hapa Tanzania akiwatukana masahaba wa Mtume Muhammad. Aje mtu anifuate anaambia unavunja amani, namwambia huyu naye mumwanze yeye kwanza kabla kuja kwetu. Habari ndio hiyo. Waislamu, tarahum ruksimahum fi wujuhihim tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukuu na wakisujudu pamoja masahaba wa Mtume. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Taamalu warakizu mai, hebu fanyeni taamul, tafakuri, angalieni aya zote. Allah anasema masahaba walikuwa wanatafuta fadhila na radhi za Allah. Na sisi tunaozungumza, wallahi ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, ninaapa kwa yule aliyemtumia Muhammad Qur'ani tukufu, hatuzungumzi kwa lengo lolote isipokuwa tunatafuta fadhila na radhi za Allah katika kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad. Kwa mkiambiwa hapa lengo sio masahaba, lengo kuna lengine, atuambie huyu mwenye kujua, aliyepenya katika mioyo ya watu akajua kwamba malengo yao si kutetea masahaba bali wala malengo mengine. Na mimi ninauliza swali, anasimama mtu anajiita Sunni, anawashambulia mashekhe wa kweli, mashekhe waliojitokeza kutetea masahaba Mtume Muhammad, irdhi za Mtume Muhammad, hishma za Mtume Muhammad, wakeze bwana Mtume Muhammad. Wao hilo limewashinda.
Waarabu wanasema wa kaifa yatakallamu man fi fihi ma'u, vipi atazungumza yule ambaye mdomoni ana maji? Kuzungumza vipi? Ama uyateme au uyameze ndipo unaweza kuzungumza. Hivi yaingia akilini, wewe unasema ni sunni, alafu unawazuia masunni wenzio wasiwatetee masahaba wa Mtume Muhammad. Geuza shilingi upande wa pili, fuatilieni historia ya hawa watu, wapi waliwahi kusimama maisha yao wakawatetea masahaba wa Mtume Muhammad? Haiwezekani ukasema wewe unampenda Mtume alafu hupendi wake zake, alafu hupendi masahaba zake. Unawaambia watu tumtetee Mtume na kusema tutetee masahaba wa Mtume uwezi. Kibarua kitaota nyasi. Mimi kuna watu nawajua vizuri, maisha yao hawajawahi kusema tutetee masahaba wa Mtume. Wanaishia tu tumtetee Mtume. Kuna kumtetea Mtume pasina kutetea masahaba zake. Kuna kumtetea Mtume pasina kutetea wake zake, kipenzi chake, barafu wa moyo wake Bibi Aisha anatukanwa, anaambiwa ni kahaba, malaya. Na Mtume alipofariki akawa anazini na Talhatu ibn Ubaidillah, Talhatu ibn Ubaidillah. Mmekaa tu, mama yako akitukanwa hapa. Kilichokuwepo ndugu zangu, nikwambieni tu, kuna watu wakiatakiwa wao kama wao, wallahi hawakubali, wataingia studio watajibu. Lakini akiatakiwa Mtume Muhammad, mke wa Mtume Muhammad Bibi Aisha, mke wa Mtume Muhammad Bibi Hafsa, sahaba wa Mtume Muhammad Abu Bakar, sahaba wa Mtume Muhammad Umar, sahaba wa Mtume Muhammad Uthman, hawasemi chochote, hilo haliwahusu wao. Waislamu amkeni, Waislamu amkeni. Nakupeni mfano mmoja katika waasisi wa nchi hii ni Mwalimu Kambarage Nyerere. Mkewe mpaka leo yuko hai, anaitwa Mama Maria, kitu kama hicho. Hivi nani anaweza kuthubutu akamtukana Mama Maria? Serikali haikubali, Watanzania pia hatutokubali. Kwa nini mtukane mtu mzima? Kwa nini mtukane mtu ambaye anaweza kukuzaa sawa na mama yako? Ana mchango mkubwa katika nchi hii, yeye na mume wake. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, mbona Bibi Aisha akitukanwa mnanyamaza? Mbona Bibi Hafsa akitukanwa mnanyamaza? Mbona Abubakar akitukanwa mnanyamaza? Na wanaosema wakasimama wakatetea, mnawazuia wasiseme. Mlango waliokuja nao amani, zugaring, wanataka kutuzuga. Wavunjifu wa amani ni wale wanaotukana masahaba wa Mtume kila kukicha, tena kwa lugha ya Kiswahili. Sasa sisi tuacheni, hamwezi mkatufunga mdomo. Tutaendelea kusema mpaka Waislamu dunia nzima wajue ya kuwa masahaba wanatukanwa na mtu fulani na mtu fulani, na Waislamu watajua pia wanaowagadi wakawakingia vifua, wanawatetea kwa maslahi zao binafsi, watajua tu. Ni kheri mkanyamaza, wadhalika adhafu liman. Mtume anasema atakayeona ovu miongoni mwenu aliondoe kwa mikono yake, akishindwa kwa ulimi wake, akishindwa nyamaze. Bora mkanyamaza mkabakia na imani dhaifu, mnasimama mnapindua haki. Wala talbisu lhaqa bilbatil wa taktumu lhaqa wa antum ta'lamun, wala msizibadilishe haki kuwa batil, msichanganye baina ya haki na batil na mkaficha haki ili hali nyinyi mnajua. Ni kheri mkanyamaza, mnazidi kujichochea mbele ya Allah jalla fi ula. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wana noti na wanaandika mnayoyasema na mnayoyafanya na mikakati mnayoifanya katika kuwapigia kifua wale wanaotukana masahaba na wake wa Mtume Muhammad. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa akasema, huu ni mfano wao katika Taurat. Akaendelea, wa mathaluhum fil injili kazar'in Akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Hapo sasa kwa kuokoa muda, ili Allah apate kuwatia chuki makafiri. Hivi ndivyo ilivyokuja, liyaghidha bihimul kuffar. Sikiliza al-Imamu Malik anasemaje. Wenye chuki na masahaba ni wenzetu, si wenzetu? Al-Imamu Malik, imamu dari al-Hijra, kama alivyonukuu mwanawachuoni mkubwa kabisa, muhaddith mkubwa kabisa, mfasiri mkubwa kabisa wa Qur'ani tukufu, Al-Imamu Abu Ismail Abul Fida Ismail ibn Kathir, katika juzuu yake ya 4 ukurasa 219, Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, juzuu ya 4, tafsiri ya Ibn Kathir. Ibn Kathir ananukuu maneno ya al-Imamu Malik juu ya wale wenye kuchukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Kathir, wa min hadhihi al-aya, na kutokana na aya hii, intazaa al-Imamu Malik. Al-Imamu Malik hapo ndipo alipodadavua. Al-Imamu Malik ameanza kudadavua na kuchambua kupitia aya hii, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, mpaka liyaghidha bihimul kuffar, ili apate Allah kuwatia chuki na kuwakasirisha makafiri dhidi ya masahaba wa Mtume. Al-Imamu Malik anasema, intazaa al-Imamu Malik rahimahullah fi riwayatin bitakfiri ar-rawafidhi alladhina yubghiduna as-sahabata ridwanullahi alayhim. Al-Imamu Malik anasema kwa aya hii, liyaghidha bihimul kuffar, ili kuwatia chuki wakasirike, wapate mhemko, wapate chuki makafiri dhidi ya masahaba. Al-Imamu Malik akadadavua, akachambua, akapata istinbat katika aya hii, akasema yoyote, akasema aya hii inahusu ya kuwa marawafidh na wao ni makafiri. Hayo kayasema Al-Imamu Malik, na si maneno yangu, na nimekusha yanukuu kwenu. Kisha akasema Al-Imamu Malik, liannahum yaghidunahum, kwa sababu hawa marafidha wanawachukia masahaba wa Mtume. Waman ghadha sahabata radhiyallahu anhum fahuwa kafirun lihadhihi alaya, na atakayewachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huyo ni kafir kwa mujibu wa aya hii. Mwisho wa kunukuu maneno ya al-Imamu Malik yaliyomo katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir. Ibn Kathir ambaye si Wahabi wala Ansaru Sunna. Ibn Kathir ni mwana wa chuoni mkubwa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Maana sasa hivi mnaambiwa mkimwona mtu anatetea maswahaba huyo Wahabi, kutaka kugawa Waislamu waone kadhia ya masahaba haiwahusu, ni kadhia ya watu fulani. Muislamu yupi mwenye imani, anayejitambua, mwenye akili timamu, anayeona ya kuwa masahaba hawamhusu? Yupi? Akili kichwani mwenu. Kama hili halitoshi, Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake juzuu ya 16 ukurasa 297 anasema laqad ahsana Malikun fi maqalatihi wa asaba fi ta'wilihi. Al-Imamu Malik amepatia kweli kweli katika maneno yake na tafsiri yake ni sawa sawa, imenyoka. Tafsiri ipi? Anayewachukia masahaba huyo ni kafiri. Al-Imamu Malik kasema hivyo, Al-Imamu Ibn Kathir kanukuu hilo katika kitabu chake tafsiri yake. Al-Imamu Al-Qurtubi naye akaja akalileta hilo katika tafsiri yake, tena anasisitiza Malik amepatia hapo. Waislamu, naomba sasa kwa uchache nikwambieni hukumu ya mwenye kutukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hukumu hii siitoi mimi Nuruddin Al-Ahdali Al-Hashimi, siitoi mimi, anaitoa Bwana Mtume Muhammad.
Al-Imamu Tabarani amepokea katika kitabu chake juzuu ya 3 kurasa 174. Al-Imamu Al-Haythami anapokea katika kitabu chake Majma'u Zawaid ukurasa wa juzuu ya 10 kurasa wa 21, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah amlani yule mwenye kutukana masahaba zangu. Hadithi ya Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sabba ashabi, mwenye kuwatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullah, huyo laana za Allah ziwe juu yake. Semeni amin. Wal malaikati, na laana za malaika ziwe juu yao. Semeni amin. Wannasi ajma'in, na laana za watu wote ziwe juu yao. Haya maneno ni ya Mtume Muhammad. Mwenye kutukana masahaba zangu, laana za Allah ziwe juu yao, na laana za malaika ziwe juu yao, na laana za watu wote ziwe juu yao. Na hii ndiyo hukumu ya wenye kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kiufupi, laana maana yake wamefukuzwa katika rahma za Allah. Kiswahili cha kwetu ni fungu la kukosa. Ni watu wasiokuwa na hadhi wala bahati, si chochote si lolote duniani hadi akhera, kwa sababu ya kuwatusi masahaba wa Mtume Muhammad. Sasa nyinyi endeleeni kuwakumbatia hao fungu la kukosa, na nyinyi mtakuwa fungu la kukosa insha Allah hivi karibuni hapa duniani, na akhera Allah atakupeni adhabu ambayo mnaistahiki. Semeni amin. Kwani kuna mtu nimemtaja jina? Mimi leo narusha mawe kizani. Mtaona kuanzia leo kesho, yule ambaye jiwe langu limempata atajititumua, ataingia studio kunijibu, basi ujue ndio huyo huyo jiwe langu limemgonga. Maana ukirusha jiwe kizani utasikia anayesema yala ndio huyo huyo. Kwa hiyo nakupeni kauli mbiu, mkimwona mtu kajibu khutba hii mwiteni aka yala, kwa pamoja na mimi. Simtaji mtu jina mimi eh? Atakayejititumua akataka kusema yala, ndo mzee wa nini wa yala, kwa sababu nimerusha jiwe kizani limemgonga, kapiga kelele yala, kajifedhesha mwenyewe kumbe yeye ndiye mkusudiwa. Waislamu, katika Sunanu Tirmidhi hadithi nambari 3862, sikiliza maneno ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah jama kwa masahaba zangu, chonde chonde jama juu ya masahaba zangu, mcheni Allah jama juu ya masahaba zangu, muogopeni Allah jama juu ya masahaba zangu. La tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye kuwa target zenu baada yangu, msiwafanye masahaba zangu pahala pa kulengea shabaha zenu, msizielekeze shabaha zenu kwa masahaba zangu, msizielekeze silaha zenu kwa masahaba zangu, msizielekeze mawe yenu kwa masahaba zangu, msiwafanye masahaba zangu kuwa pipa la kutupia taka. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sasa Waislam katufungua macho, na asiyefunguka macho na masikio leo na dunia kwa ujumla, dunia nayo leo isipofungua macho na masikio, summat udhunu dunya illam tasma' lihadha, dunia iendelee kuwa bubu na kiziwi milele na milele. Mtume anasema Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu huyo kawapenda kwa sababu ya kunipenda mimi. Ukimwona mtu anawapenda masahaba, ujue asli yake anampenda Bwana Mtume Muhammad. Na ukimwona mtu hawapendi masahaba, ujue huyo hata Mtume Muhammad hampendi. Na ukimwona mtu anakuambia tumtetee Mtume, anaishia hapo tu, anashindwa kusema tumtetee Mtume, tutetee masahaba zake, irdhi ya wake zake, huyo ni muongo, ni zugaringi, hampendi Mtume. Hayo akayasema Mtume, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu huyo kanipenda mimi kwa mapenzi alionayo juu yangu, na ndio maana akawapenda masahaba zangu. Je, mwenye kuwachukia? Sikiliza sasa, waman abghadahum fabibughdhi abghadahum, na atakayewachukia masahaba zangu huyo asli yake ananichukia mimi. Hakuwachukia ila kwa sababu hapo awali ananichukia mimi. Kwa hiyo wanaotukana masahaba, wakawavunjia heshima masahaba, wanawabeza masahaba na kuwapaka matope masahaba, hao wanampaka matope Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema, waman adhahum faqad adhani, na atakayewaudhi masahaba zangu, akawakera masahaba zangu, akawavunjia heshima masahaba zangu, huyo bila ya shaka amekwisha niudhi mimi, huyo bila ya shaka amekwisha nikera mimi, huyo bila ya shaka amekwisha nivunjia heshima mimi. Habari ndo hiyo. Kama ulikuwa hujui, ujue leo sasa. Waman adhani, na atakayeniudhi mimi akanikera mimi, faqad adha Allah, huyo amekwisha mkera Allah. Waman adha Allah, na atakayemuudhi Allah, fayushiku an ya'khudha, huyo Allah anakaribia kumtia mkononi na kumpa adhabu kali kabisa. Waislamu, leo masahaba wanachukiwa kwa sababu ya kisingizio cha kupenda Ahlul Bait. Ahlul Baiti rasulina, Ahlul Baiti nabiyina ala ain wa ras, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sisi tunawaheshimu na tunawapenda na tunawaweka juu ya vichwa vyetu. Lakini ili kuthibitisha hilo, hatuna sababu ya kuwatukana masahaba. Maana hawa jamaa wanakwambieni nyinyi hamwapendi Ahlul Bait. Ushahidi, mbona hamwatukani wale waliowadhulumu Ahlul Bait? Yani mnataka tuwatukane masahaba? Masahaba na Ahlul Bait walikuwa pete na kidole. Al-Hasan mjukuu wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad kwa Fatima, mmoja ya watoto wake alimuita Abu Bakar. Mmoja ya watoto wa Ali, watoto wa Hussein, Ali Zainul Abidin, katika watoto wake wapo aliowaita Umar. Wenyewe maskini hawana habari na nyinyi, walikuwa wakipendana, wakithaminiana. Sisi tunasema Ahlul Bait ni wa kwetu zaidi. Mfano wa sisi na wa hawa jamaa ni mfano wa sisi na Wakristo. Sisi tunamkubali Yesu Isa, tunampenda, tunamuenzi. Uislamu wetu hawezi kukamilika bila ya kukiri kwamba Isa ni mtume wa Allah. Tunaamini ya kuwa Isa alifufua wafu kwa idhini ya Allah, aliwaponya wenye mbaranga kwa idhini ya Allah, aliwaponya vipofu kwa idhini ya Allah. Na mama yake Maryam alikuwa bikra, alimzaa kwa kutupiwa neno na Allah, na alikuwa mwanamke mtukufu mtakatifu katika wanawake wa duniani. Lakini ukigeuza shilingi upande wa pili, wenzetu hawamkubali Mtume Muhammad, hawaikubali Qur'an, hawaukubali Uislamu.
Vivyo hivyo hawa maadui wa masahaba wa Mtume, sisi tunawakubali Ahlul Bait na tunawapenda. Binafsi mimi nimeshawahi kuzungumzia kwamba Sayyiduna Al-Hussein alidhulumiwa, aliuawa kwa dhulma, na bila shaka waliomdhulumu sasa hivi wapo mbele ya Allah na Allah anawapa adhabu wanayostahiki. Hatukatai. Hata baba yake Ali aliuawa, hata kaka yake Al-Hasan aliuawa. Kwa nini hao hawaliliwi? Analiliwa mmoja tu. Sisi sio Ahlul Baiti tu, sisi kila aliyodhulumiwa tunasimama upande wake, lakini tunakataa mkituambia masahaba wa Muhammad wamewadhulumu Ahlul Baiti. Hapa ndipo tunapoachana njia panda. Fatima ni mama yetu, wengine katika ukoo. Ukienda katika kitabu cha Al-Ahsab Al-Aliyah fi al-Ansab Al-Ahdaliyah, utaona mimi ukoo wangu Fatima ni bibi yangu na Hussein vile vile ni babu yangu. Maneno haya sipendi kuyasema kila wakati na wala sijasema sana haya maneno, lakini leo nasema kwa sababu tu ufahamu ya kuwa sisi wengine tunawajua Ahlul Bait kuliko hata nyinyi na tunawapenda. Lakini walio wadhulumu, waliodhulumiwa na wakadhulumu, watu wote wako mbele ya Allah. Sasa huku kelele za nini? Tabu za nini? Unataka kutufundisha nini? Tabia mbaya kuchukia masahaba. Waislamu, naomba nihitimishe khutba yangu, nitoe wito. Nitoe wito kwa Waislamu wote popote pale walipo duniani, kutokana na mijadala hii inayoendelea ya pote linalotukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na pote lililosimama imara kutetea masahaba wa Mtume Muhammad. Wasia wangu kwenu, muungeni mikono kila shekhe, kila dai, kila imamu, kila muhadhir anayewatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile mufahamu ya kuwa wapo watu wanatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajulikana, na wapo ambao kwa kuchagua kwao dunia wameamua kuwakombatia kwa kisingizio cha umoja. Wahda wahda ya jamaa. Mbona umoja huu hamuutaki na watu wa sunna? Mbona watu wa sunna mnawatukana kila siku? Mnashindwa hata kulinda heshima zenu, hadhi zenu. Wakati huo huo mnasema nyinyi ni wa watu wote, lakini wakati huo huo watu wa sunna mnawatukana, mnawabeza, mnawapa majina mbalimbali. Tukija kwa Rawafidh hamsemi chochote. Nyinyi si watu wote, si wa kwenu. Nyinyi ni wabaguzi. Nyinyi ni wabaguzi, mna watu wenu maalum. Wito wangu kwa mashekhe ambao wameamua kushika bendera hii ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad, wake zake Bwana Mtume Muhammad, masahaba zake Bwana Mtume Muhammad, endeleeni, msirudi nyuma. Mtapewa kila ya aina vitisho, mtabambikwa kesi mbalimbali, mtaambiwa wachochezi, mnavunja amani ya nchi. Bahati nzuri mnazo klipu za wale walioanza matusi hayo. Sisi tunachofanya tunawakemea, na kule kuwakemea kwetu ndio kutaka amani ya nchi hii iweze kuendelea zaidi. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin, enyi mlioamini, mkisema mtawatii makafiri wale waliokufuru. Na hapa utakuja kusikia unaambiwa nimekufurisha watu. Sasa kama kukufurisha kakufurisha Allah. Mimi nasoma aya ya Qur'ani katika suratu Ali Imran sura ya 3 aya nambari 149.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtasema mtawatii na kuwasikiliza wale waliokufuru. Na hii haina maana kwa kafiri tu, hata kwa Muislam anayekutaka upindue haki kuwa batil na batil kuwa haki, huyo naye hupaswi kumtii. La ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe pindi anapokutaka ufanye jambo la kumuasi muumba. Allah anasema mkifanya hivyo, yaruddukum ala aqabikum, watakurudisheni kisogoni, watakurudisheni nyuma, fatanqalibu khasirin, nanyi mtarudi nyuma ili hali mmekwisha pata khasara. Na nataka niwape bishara njema mashekhe, madai wa ahlu sunna wal jamaa waliojitokeza kuwatetea, kumtetea Mtume Muhammad na kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad na kuwatetea wake wa Mtume Muhammad, na kupeni bishara njema kutoka katika mimbari hii ya Mtambani, hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1931. Msikilize Bwana Mtume anavyokwambieni, man radda an irdi akhihi, atakayetetea heshima ya ndugu yake inayovunjwa. Kuna ndugu kuliko sahaba? Radda Allahu wajhahu an-nara yawma al-qiyamah, Allah anaahidi kuepusha uso wake na moto siku ya Kiyama. Mtu yoyote atakayeona ndugu yake Muislamu anachafuliwa, anapakazwa matope, anavunjiwa heshima, akasimama akamtetea, Bwana Mtume anasema huyo Allah ameahidi atamwepusha na moto wa Jahannam milele na milele. Sasa niambie, sembuse nyinyi mnaotetea heshima za masahaba wa Mtume Muhammad. Endeleeni ili Allah aendelee kuwaepusha nyuso zenu na moto wa Jahannam. Ama wale ujumbe sasa kwa wale wengine ambao kazi yao ni kuwakingia kifua hawa mabwana kwa spichi mbalimbali, kwa zuga ringi mbalimbali, na kupindua haki kuwa batil na batil kuwa haki. Hao nawaambia warudi katika kauli ya Allah Jalla fi ulah pale aliposema, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wala tarkanu ila alladhina zalamu, wala msiegemee wala msielemee wala msikae upande wa wale waliodhulumu. Na kuna dhulma gani kubwa zaidi kama watu kuvunja heshima ya Mtume Muhammad, heshima ya wake wa Mtume Muhammad, heshima ya masahaba wa Mtume Muhammad? Allah anakwambieni nyinyi ambao daiman wa abadan kazi yenu hamkai upande wa haki, mnakaa upande wa batil. Kazi yenu mnaegemea na kuelemea kwa madhalim. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, wala msielemee msiegemee kwa wale waliodhulumu, usije moto wa Allah ukawapata siku ya Kiyama. Tafakarini sana aya hizi, bali linsanu ala nafsihi basira. Nahitimisha, ninawaambia mashekhe hawa, kama ni mashekhe au watu wa kawaida ambao kazi yao siku zote ni kuwakingia kifua wanaotukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanaelemea na kuegemea kwa wale wanaowatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Namalizia kauli ya mwisho kabisa, Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Nuniya yake juzuu ya pili kurasa 264 anakuambieni hivi: atuhibbu a'daa alhabibi watadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani, hivi unathubutu kuwapenda maadui wa alhabibu almustafa na huko unadai unampenda Mtume Muhammad? Unawapenda maadui wa Mtume Muhammad, unawapenda maadui wa wake wa Mtume Muhammad, unawapenda maadui wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na huku ukidai kuwa na wewe unampenda Mtume Muhammad. Al-Imamu Ibn al-Qayyim anasema ma dhaka fi imkani, hilo haliyumkiniki, hilo haliwezekani, hilo haliingia akilini. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, na vivyo hivyo unaonekana siku zote ukiwafanyia uadui tena kwa juhudi za maksudi wapenzi hasa wa Bwana Mtume Muhammad, wapenzi hasa wa wake wa Mtume Muhammad, wapenzi hasa wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Aina almahabbatu ya akha shaitani? Al-Imamu Ibn Qayyim anasema, anawaambia hao wanaowapenda maadui wa Mtume na kuwakumbatia na huku wakidai kwamba wanampenda Mtume, anawaambia hivi, mapenzi ya kweli yako wapi wewe, ewe ndugu wa kishaitani? Sijasema mimi, kasema Imamu Ibn al-Qayyim katika Nunia yake juzuu ya pili kurasa 264. Kisha akasema shartul mahabbati, sharti la kumpenda Bwana Mtume Muhammad, an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila nuqsani, ni kuwafikiana na yule unayempenda juu ya kumpenda kwake pasina kupunguza chochote. Faidha da'aita lahu almahabbata ma'a khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani, ikiwa utadai ya kuwa unampenda Bwana Mtume Muhammad wakati maneno yako, vitendo vyako ni kinyume na mapenzi hayo unayoyadai, na wewe hauko pamoja na kile anachokipenda Mtume Muhammad, hauko pamoja na wale anaowapenda Mtume Muhammad, basi fa anta dhu buhtani, wewe ni muongo tena mzushi kweli kweli. Hayo ndiyo aliyoyasema al-Imamu Ibn al-Qayyim. Nami nasema Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake, na mkimpenda Mtume Muhammad mpendeni na maua yake mazuri mazuri, wakeze na masahaba zake. Ewe Allah, ninakuomba kwa rahma zako na kwa baraka zako na kwa utukufu wako na kwa mapenzi yetu juu ya mtume wako, wake zake na masahaba zake, umnusuru kila anayewanusuru masahaba wa Mtume Muhammad, umhifadhi kila anayehifadhi hishma ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, umteketeze, umwangamize, umpeperushe kila anayemtukana Mtume Muhammad, akamuudhi Mtume Muhammad kwa kuwaudhi wake zake, kwa kuwaudhi masahaba zake. Allahumma, wape kazi ya kufanya, zikaushe damu katika miili yao, wafanye watoto wao kuwa mayatima na wake zao kuwa ni wajane. Allahumma arina fihim ajaiba qudratik. Ya Rabbi, tunakuomba utuonyeshe maajabu ya nguvu zako dhidi ya wanaotukana masahaba wa mtume wako. Ya Rabbi, na kila anayewatetea, kila anayewapigia kifua, kila anayewagadi, kila anayetaka kutuletea propaganda, akataka kututoa kwenye haki, akataka kuhamisha upepo huu wa haki, ya Rabbi, kwanza tunakuomba umuongoze. Ikiwa utaona haongoki, tayari fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, katika mioyo yao pana maradhi na tayari umekwisha wazidishia maradhi. Ya Rabbi, wape maradhi ambayo watawafanya hawanyanyuki katika vitanda vyao.
Ya Rabbi, poromosha heshima zao. Ya Rabbi, vunja hadhi zao. Ya Rabbi, waangamize kweli kweli, kwa sababu wao wamesimama mstari wa mbele bila ya haya wala ya aibu kuwatetea watu wanaotukana masahaba wako. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak ijma'na ghadan fi alfirdaus al'a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma inna Allah وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبيك ورسولك وحبيبك ومصطفاك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.